Na Freemasonry, lakini kutokana na utaratibu,
Oya, umefungua huyo mbwa? Halo?
iko taratibu ya Freemasonry. Kuna sheria moja inaitwa to be one ask one. Ili uwe mwanachama wa Freemason lazima umuulize mwanachama wa Freemason. Sasa taratibu ya kujaza fomu hii ipo, lakini kwa sababu kumetokea kuwa na scammers wengi, matapeli wengi, watu ambao wana uwezo wa kutumia na kujazisha fomu ama nafanya jambo fulani nikupeleke Freemasons, watu wengi sana wametapeliwa. Na hii nataka nizungumze Bwana Godlove,
Na hapo hapo, kwa nini watu wanapenda kutumia picha za watu kujifanya kama ni wao wanatoa? Yaani kitu ambacho huwa kinanichanganya kuhusiana na Freemason, labda uniweke wazi hapa. Kwa nini wanataka kuaminisha watu kwamba mimi ni Freemason na wao ni mimi, wawatumie pesa za kuwaunganisha Freemason?
kwa sababu unajua Bwana Godlove, kitu kimoja naweza nikakueleza kama utakisikia. Nafikiri watu wanapata nafasi ya kutumia majina ya watu. Watu wana uwezo wa kutumia content yako kwa sababu wanaamini kupitia Godlove tuna uwezo wa kusikika au tuna uwezo wa kufahamika. Kwa hiyo ukishakuwa almaarufu ama ukishakuwa mtu ambaye una jina kwa namna fulani, lazima utatumika, na sio wewe tu, hata rais wa nchi, hata mamlaka yoyote, kupitia wewe ama kupitia mamlaka fulani, kuna watu wana uwezo wa kutumia jina lako. Lakini hii haimaanishi ya kwamba watu wanapoona, kwa mfano mimi nina hii Mason Caps, unaweza as you see, kuna watu wanaweza wakasema hii unaweza Freemasons unaweza hii, huwezi kuwa nayo mpaka ufike daraja fulani. Ni sawasawa na mtu wa daraja fulani la jeshi ya ngazi ya juu ya polisi avae nyota aseme mimi ni mwana nimepitia jeshi la polisi nina vitu fulani. Watu wa jeshi la polisi wanafahamu kwamba mimi ni pasta, nina level ya namna fulani. Kwa hiyo hii tunatakiwa kujifunza kwamba watu wana uwezo wa kutumia jina lako Chifu Godlove, wana uwezo wa kutumia jina la mtu mwingine wakatengeneza nafasi ya kutaka kuwaibia watu, kitu ambacho mimi na uwezo wa kushauri watu wasihadaike na watu, kwa sababu tunaona mtu ana uwezo wa kuja kukuchafua wewe akasema Chifu Godlove ni mwongo, ni tapeli, ni mshirikina, ni mtu moja mbili tatu, lakini yeye akatumia nafasi ya kutumia picha yako kwa sababu tayari uko on trending tayari picha yako ama nafasi yako, kuna watu wanakuamini. Kwa hiyo kupitia kuaminiwa, kuna watu wana uwezo wa kutumia nafasi yako kuwahadaa ama kuwadanganya watu. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza, tuna watu tukifika mahala fulani, tukifika nafasi fulani, lazima tuwe na watu chenye ukweli, lazima kiwe na uongo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema mimi ni Chifu Godlove naunganisha watu Freemason, mimi ni Mr. Shua naunganisha watu Freemasons, lakini ukweli mtu huyu ana uwezo wa kutumia picha yako, video yako sawa sawa bwana. Kwa hiyo hili la jambo hili mtu ana uwezo wa kutumia. Kuna mtu anajiita Diamond Dangote, Chifu Dangote, lakini yeye sio Chifu Dangote. Kuna mtu anaitwa Mama Samia, kuna mtu anaitwa Nyerere, kwa sababu zimetengenezwa association nyingi sana. Kwa hiyo ili kumtambua Chifu
Tamba unagandaganda bwana.
Godlove, ili kumtambua Mr. Shua, yeah, of course. Yeah.
Sawa, sasa mimi nataka niwaweke watu wazi leo walioko kwenye live hii, wakikutana na picha sijui TikTok wapi Facebook, mtu anakuaminisha kwamba mimi ndo Chief Godlove, ujue huyo sio, kwa sababu mimi siwezi nikajitambulisha wala nikaanza kukuelekeza wewe kwamba mimi ni nani. Kwanza unifahamu mimi ili nikusaidie nini. Yeah, ndo. Mimi nijitambulishe kwako ili inisaidie kitu gani? Sikia, Mimi siunganishi mtu yoyote Freemason, na kama kuna mtu anatumia hiyo namna ya kusema kwamba anakuunganisha Freemason yeye ni mimi, anakutapeli. Iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter au iwe popote, siunganishi mtu yoyote Freemason. Mimi nina imani yangu ambayo hiyo imani yangu haihusiani na masuala ya kuunganishana. Kwa hiyo kama nyinyi mnataka masuala ya dini hizo za Freemason, Freemason mshamjua, mnaweza mkahangaika naye huko. Mimi sio Freemason na tusilazimishane. Nilijaribu huko nikaona mimi huko mambo yangu masuala ya Freemason mimi sio mambo yangu. Mimi ni mtoto wa pasta. Sio unacheka, usicheke sure. Mimi sio Freemason. Wakitaka masuala ya Freemason waende huko. Kwako waje huko. Mimi huku sio Freemason na siunganishi mtu. Kwa sababu hawa nendeni huko kwa Shua ndo mtakutana na fomu, mtajaza fomu, mtafanyaje yote mtafanya huko. Mimi nina imani zangu ambazo hazihusiani na imani yoyote, hazihusiani na Freemason, hazihusiani na Muislam, sijui hazihusiani na Ukristo, hazihusiani na chochote. Mimi natoa zangu sadaka, natoa kafara, naishi. Sina shida ya kumshawishi mtu yoyote afanye ninachokifanya mimi, wala sikuombi ufanye. Kwa hiyo kama unaona una uwezo wa kuwa Freemason, nenda kwa Shua huko. Mimi siunganishi mtu yoyote Freemason. Natumaini utakuwa umenielewa. Dada, naomba energy.
Sasa mdogo wangu, kijana wangu Godlove, kwa hiyo nataka nikuulize swali moja.
Ngoja, kuna dogo anaitwa V-Spice. God, mbona una promote, mnatuchanganya kumanina zenu. Kwa hiyo wewe umeamua, umeamini huyo mzee. Nisikilize. Mimi simwamini mtu yoyote. Lakini mtu yoyote akija kwangu akajiamini akasema yeye ni nani, namwacha na imani yake na mimi nabaki na imani yangu. Mimi sijaja TikTok kwa ajili ya kuja kuwadaa au kuisema imani ya mtu yoyote. Na ndio maana kuna Wakristo, kuna Wahindu, kuna Waarabu, sijui kuna madhehebu kibao, kila mtu anaamini anachoamini. Kwa hiyo mimi siwezi nikaja hapa nikasema nianze kumpinga kwamba wewe Shua nitapeli. Ana wafuasi wake, ana waumini wake ambao wao wana imani naye, anawasalisha huko. Mimi sina waumini wala sina hitaji, sihitaji waumini wala sihitaji watu wanikubali. Mimi nitakuja nitakupa motivation. Ukipenda motivation yangu nenda katafute hela, ishi. Mimi si, yani mimi, yani sijui mnanielewa.
Nikwambie kitu kimoja Godlove. Nataka nikuambie kitu kimoja tu ambacho kwanza nataka nikushauri, unapokuwa na nafasi ya jambo fulani usiangalie watu wanazungumza nini. Mimi ni Maitre Shua. Nataka mtu yoyote ambaye aliwahi kuvaa magwanda haya akawa kwenye nafasi ya kuwa master, akawa kwenye nafasi ya kuwa weapon contract in the world, ajitokeze hapa. Kama kuna mtu yoyote mwanachama wa Freemason, na mimi sitaki mdili kwa sababu tukimaliza hapa nataka nilete kwa lugha ya Kiingereza. Kama kuna mtu yoyote, nataka niwaambie kitu kimoja vijana. Cha kwanza, mimi kama mzee wenu, kuna upumbavu muache. Sawa sawa. Freemason haikufanyi wewe asubuhi upate hela ubebe kwenye magunia, hiyo ni Illuminati. Freemasonry sawa sawa, chama cha matajiri.
Unaona? Hii simu mpaka tumapo hela.
Freemason chukua mtu kutoka stage fulani kumpeleka stage fulani. Sasa ujinga wa vijana wengi, mimi macho yangu mabovu, sisomi comment, na hata ukisoma na kuona mjinga, kwa sababu kuna maneno nikiyaongea huwezi kuingia hapa. Hakuna tajiri, hakuna maskini, kwa sababu nyinyi mmezoea kusema unajua.
Hebu ngoja kwanza. Nisikilizeni nyie. Mimi sipo kwa ajili ya kumpromote mtu wala simsifii mtu yoyote. Nimesema mimi sio Freemason wala simuunganishi mtu yoyote Freemason. Wanaojitangaza au watu ambao wapo wazi kwamba wao ni mafreemason ndio mnaotakiwa kuhangaika nao.
Msihangaike na mimi. Sijui mnanielewa au hamjaelewa nilichokisema. Sasa nyinyi mnataka mwanze kunilazimisha nifanye kitu mnachokitaka nyinyi.
Tunarudi kwenye mada, tutagombana mpaka kesho. Wewe ni Illuminati, kwa nini usijitangaze?
Nijitangaze ili waje, yani kwamba nijitangaze kwamba nianze kusema mimi haya inawasaidia nini hata nikisema mimi ni fulani.
Yako unayo. Watu wanawezaje kufanikiwa kupitia wewe?
Mimi siwezi kumpa mtu yoyote utajiri.
Watu wanawezaje kufanikiwa kupitia wewe?
Mtu anaweza akafanikiwa kupitia mimi kwa motivation ninazompa na hasira ninazompa. Mimi nampa hasira ya yeye kupambana, simpi hasira kwa ajili ya yeye kuja kuniambia mimi nimfanye yeye awe tajiri. Mimi siwezi kumfanya mtu awe tajiri. Watu watoke tu magetoni wakatafute hela basi. Yaani mkishatafuta hela mnataka, yaani mimi
Asante sana kijana Chief Goodlive.
na mimi nataka niwaweke wazi. Na hata watu wakitaka kwenda, wakitaka kusema wao wanataka kuwa mafreemason, hakuna Freemason ya bure. Mtaenda pia bado huko, mtaenda kutafuta hela. Na hiyo issue iko hivyo. Yaani hiyo iko wazi.
Okay. Mimi kuna vitu viwili ambavyo nataka nikupongeze, japo nilikuja kwa hasira na sio hasira tu, nataka nikueleze wewe ni nani, na hiyo ifiche kwa sababu ya mamlaka yako. Godlove ni mmoja kati ya vijana ambao okay, ukimuona mtu yoyote yule unafaa kumheshimu au ukizungumza naye. Katika live yangu ya leo, moja kati ya watu ambao nimezungumza nao live, na hii iwe West, iwe East, iwe Central Africa, katika vijana ambao wana misimamo na kusimamia shughuli zao. Basi leo nimezungumza na wewe japo hatujafikia muafaka kwamba wewe ni nani, na mimi nabakia kuwa moja kati ya viongozi wakubwa wenye
Mimi nimejiwekea mwafaka kwamba mimi ni mtu ambaye naabudu imani yangu ambayo haiungamani na imani ya mtu mwingine yoyote. Sio Freemason, sio Mkristo, sio Muislamu. Yaani mimi naweza nikawa mtu yoyote ninayemtaka mimi.
sawa sawa, kwa sababu najua tukiongea mambo mengi mimi na wewe end of the day hatutayamaliza kwa sababu mimi baba na wewe ni
Freemason anaganda.
mtoto uliyekubua. Hili jukumu ambalo umelifanya leo, umejibu maswali, moja kati ya live nzuri kabisa. Lakini kitu ambacho nitakuja kuzungumza na wewe siku nyingine, nimejifunza pia na wewe umejifunza kupitia kwa baba. Nimejifunza nikiona vijana wengi wana uwezo wa kusimama kwenye nafasi zao. Wewe umesimamia kwenye nafasi yako. Sasa basi, nataka nijaribu kulieleza hili jambo kuwa Freemasonry. Mtu mwingine anasema unajua yule mzee ana kagorofa kamoja, wewe katafute namna ya kutengeneza hata chumba na sebule uone. Yule mzee, usiamini mjinga, kwa sababu kumwamini mjinga huwezi kufanikiwa. Mimi na uwezo wa kusema haya, huyu Godlove ni kijana wangu, sijamlea, lakini maneno aliyozungumza mimi na appreciate it. Nimeona ni moja kati ya vijana wenye msimamo na wenye nafasi. Hata akiwa mmoja kati ya watu wa Illuminati, muache afiche, lakini end of the day atakunywa hiyo nini inaitwaje ile? Nini unaita nini hiyo? Utakunywa zitaisha tu.
Sure, nisikilize. Mimi sio mimi peke yangu, mimi nina vijana wangu na watu wangu ambao naishi nao. Sisi kunywa damu ni kawaida, sio issue ya kwamba eti tunakunywa kwa ajili ya Illuminati au nini. Nisikilize. Hii ni status, ngoja nikuonyeshe status yangu ya leo.
Haya bwana, kijana mdogo mwenye pesa nyingi,
Yaani wewe unachukulia vibaya. Umeona hii?
Bwana Ginimbi.
Umeona? Hivi ni vitu vya kawaida tu.
Macho babako sioni, miaka 54 imekufa.
Wakuona wameona. Sisi damu ni vitu vya kawaida. Sisi tunaishi kama Wamasai. Damu tunakunywa tu.
Kwambie chifu sio fala.
Kama kuna mtu anaweza kusema hii leo tumekutana tu tukizungumza, Chifu ni kijana ambaye amefanya inspiration kubwa sana. Mimi nataka nikwambie tu hata kama tumekosana kuelewana kwenye imani zetu, nataka nikuambie tu imani, yeye chifu ana imani yake na mimi Metre Shua na imani yangu. Najua next time tutakutana tena. Leo mtaamua nyinyi nani ameshinda, lakini najua hii ngoma draw. Chifu sio fala na chifu amefanya inspiration kubwa sana, kama ambavyo anasema ukiingia Freemason ingia, ukiingia wapi wewe, kama unaingia kwa chifu ingia kwa chifu, ukiingia kwa
Mimi siwaingizi popote, wasije wakanifuata. Mimi simuingizi sehemu yoyote. Mimi ninachowaambia tu kwamba maisha yao wanatakiwa waishi kwa kujiamini. Ukisema mimi nataka nifanikiwe kwa mganga, nenda kwa mganga, usimkope mganga wako. Usije ukaenda kwa mganga ukakopa afu ukategemea kufanikiwa. Ukienda kwa Shua unasema wewe kama unamwamini Shua mwamini, unamwamini mganga mwamini, unamwamini prophet, mwamini yoyote unayemwamini wewe. Ila tu tafuta hela, tafuta doo. Mimi muhimu nataka mtu awe na hela. Haijalishi hela kaipataje.
Thank you. Hiyo ya
Yaani mimi mtu yoyote anayetafuta hela, haijalishi hela kaipataje, wewe itafute ipate, kuwa nayo. Mimi sina neno na wewe.
Asante sana Chief Goodlive, hatujapishana kwenye maneno tumepishana, lakini kwenye mambo mengine hatuwezi kupishana kwa sababu wewe una imani yako, ni sawasawa na Mkristo na Muislamu, wote wanaamini kwenye Mungu. Wewe baki na imani yako na mimi nibaki kwa imani yangu.
Yaani hapa kila mtu abaki na anachokiamini. Mimi naamini kunywa damu, wewe unaamini kumwabudu, umesema ni dhehebu lako, sijui ni Freemason ya Mungu, mi sijui. Hiyo ni ya kwako. Mimi ninaamini ninachokiamini, wewe amini unachokiamini. Kila mtu abaki kwenye mstari wake.
Chief Goodlive, umewahi kumuona mtu yoyote yule nchi hii ya Tanzania amevaa weapon contract in the world? Hii ni weapon, dunia mzima ukivaa hii inafahamika. Weapon contract.
Mimi nisiwe mnafiki, kwa Tanzania sijawahi kumuona, lakini nimewahi kumuona, sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona mtu amejiweka wazi, lakini nimewahi kukutana na watu wamevaa. Na mimi nishawahi kuvaa.
Una watu wengi wana nafasi nyingi
Mimi nishawahi kuvaa, lakini sikuweka wazi kwamba nionyeshe watu nimevaa, na hata hizo nguo niko nazo, ila sio kwamba eti ni nguo ambazo mimi sasa hivi nazitumia. Nilikuwaga huko enzi hizo kitambo, nishatoka huko, siko huko. Na ndio maana hata ukiangalia nilikuwa na pete hiyo ya Freemason, lakini sasa hivi sina.
Sasa hivi unatumia Illuminati.
Mimi siko Illuminati jamani, huko nimetoka shua.
Rudi, rudi nyumbani, rudi Freemason,
Nisikilize, mimi siko huko, unanielewa?
rudi Freemasonry.
Sasa Freemason nije kufanya nini?
Mimi kama mimi ndiyo kiongozi wa chama, wewe unasema kiongozi wa chama na serikali. Kuna watu hawajui maana ya kiongozi wa chama na serikali. Illuminati ndio viongozi wa chama na, lakini mimi nakwambia rudi, kwa sababu mimi ni GRT. Nilisikia hadithi ya kijana mmoja anasema na mimi GRT. GRT huwezi kukaa Chanika ukaja na gari ya shilingi milioni 3 hata siku moja. Waambie watu wale majani kama ng'ombe. Rudi, mimi nakuhitaji sana. Come, rudi kijana wangu, rudi, usiabudu shetani. Wewe rudi, imani yako, njoo huku, rudi kwenye nyumba yako, kwa sababu najua mamlaka yako imekutengeneza. Freemasons tunataka tukutengeneze, dunia mzima ikujue. Rudi huko, kuna kafara, utakufa. Chief Goodlive, utakufa. Rudi nyumbani, rudi Freemasonry.
Kwa hiyo unataka kuniambia Illuminati wanakufa?
Illuminati sio kwamba watu wanakufa, lakini kuna sadaka kubwa sana, kuna mamlaka makubwa, na wewe
Kwa hiyo wewe utaishi milele.
uliamua eh?
Wewe utaishi milele kwa maana umesema Illuminati wataniua.
Basi wewe chaguo lako, uishi asubuhi umalize au uishi milele. Hakuna mtu anaishi milele duniani hata siku moja, lakini nakuonya tu kwa sababu mimi nina zaidi ya miaka 54. Ninakuonya Chief Goodlive, Njoo kwa sababu ni kijana ambaye umefanya inspiration kubwa sana
Sure, labda nikuulize swali wewe hapo, nikuulize swali. Swali simple.
dunia. Listen to me. Moja kati ya
Nisikilize, naomba nikuulize swali.
wewe umeiambia dunia itafute hela.
Sure, naomba nikuulize swali.
Sawa.
Nikubalie.
Okay, go on.
Haya. Let me say mtu alikuwa anasoma darasa la sita, si ndio? Akamaliza darasa la sita, darasa la saba, akaenda mpaka chuo kikuu. Alafu mtu anakuja ambaye yuko darasa la saba anamuita, anawaambia wewe huko chuo kikuu, toka huko njoo darasa la saba. Unaweza ukamwelewa?
Inategemea mwalimu aliyekufundisha darasa la kwanza ni nani.
Ah ah, hujanijibu swali.
Jibu ndo hilo.
Mimi niwe darasa la sita, nataka kumshauri yule wa chuo kikuu arudi darasa la sita, inawezekana?
Inategemea maswali ya darasa la sita yameulizwaje kwenye mtihani. Kama kuna
Ah, hujanijibu hujanijibu swali.
maswali yameulizwa, maswali ya darasa la sita yameulizwa kwenye swali la darasa la saba, maana yake utajibu tu. Na ndio maana kuna muda unaambiwa hili swali la darasa la tano, hili sio la darasa la kwanza, lazima ujibu kwa sababu ulisoma. Ndio maana ya namna unaanza stages, unatoka darasa la kwanza. Kuna swali utaulizwa la darasa la saba, lakini lilifundishwa ama ulifundishwa kwenye darasa la kwanza. Kwa hiyo kujifunza kwenye kitu kidogo sio tatizo, lazima ujifunze kwenye jambo dogo, kwa sababu kuanzia padogo pana uwezo wa kukupeleka mahala fulani. Mimi sijawahi kukataa kwamba kitu kidogo kina uwezo wa kunifundisha chochote ambacho una uwezo wa ambacho ulijifunza kwa miaka kadhaa, una uwezo wa kujifunza mbeleni. Ndio maana kuna maswali unasema
Haya, wewe unataka kuniambia sure ulikuwa maskini wa kutupwa, si ndio? Ukaja baadaye ukafungua kaduka labda. Aya, end of the day umekuja unamiliki kampuni yako, mtu anakwambia urudi kuuza dukani, unarudi?
inategemea, kwa sababu muhindi naye anauza zipu, lakini amekodi gorofa Kariakoo. Unaweza kurudi.
Kwani gorofa si sasa vigorofa vya Kariakoo vya dola ngapi hivyo na wewe?
Wewe si umeingia Illuminati, si unaingia baharini kule, unatembea
Sasa wewe unataka kuniambia eti mimi niko chuo kikuu nianze kurudi darasa la saba?
tembea na
Ni kitu hakiwezekani. Yaani hata mtu wa kawaida akiambiwa hiyo statement ya kuelewi.
nisome, anasema shua. Wewe sio Freemason zako, wewe njoo uwe Freemason sasa. Wewe njoo unayesema shua sio
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jamani, naombeni mnirehemu. Haya, nawaomba sasa nyinyi ushauri mnaonitizama. Kwa mfano, wewe ukawa unasoma darasa la saba alafu ikahitajika ukasoma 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 ukazidi ukawa level ya juu, alafu mtu ambaye yuko darasa la saba anakwambia kuna shule ambayo sasa hivi imefunguliwa iko hot cake, ni nzuri, uje kusoma. Utaenda kusoma na ushaenda chuo?
kuwa na shule sio tatizo. Kuna mtu kasoma darasa la saba sasa hivi ni rais wa nchi, alijua hilo. Kuna mtu kaenda machuo kikuu yuko Marekani mpaka sasa hivi hajawahi kuwa hata mbunge wa Jamhuri ya Muungano.
Sawa. Alafu sasa ngoja nikwambie, mimi kama nitakuwa ni Illuminati kweli kama unavyosema wewe, basi nitakuwa ni mbonge moja la mtu, kwa sababu Illuminati hawachukui kenge, hawachukui kenge tu yoyote. Yaani hata kama una hela kiasi gani, huwezi kuingia Illuminati kama wao hawajakutaka.
Ya ng'ombe hizo na hizo mbuzi, we ni kenge, kwani mchawi onyesha na uchawi gani?
Nisikilize,
Alafu kuna mashoga humu ndani wanasema tunachokifanya sasa. Kama unaamini kwamba hichi kinachofanyika ni hadisi, hebu njoo tuambie, kwa sababu tunajua mtu akiwa na akaunti ya watu 7, 8, 9 anataka naye kuongea. Wewe unakula mlo mmoja kama kobe, uje ushindane. Huyu aliyoko huko upande wa pili, kijana Chief Goodlive ni tajiri wa Illuminati, ni mwana Illuminati. Tunachobishana
Unanilazimisha, mimi sio Illuminati.
wewe ni Illuminati, kwa nini husemi? Kwa sababu kuna msemo mmoja tunasema it is not a secret, sio siri, yaeleze maisha yako wazi. Kwa hiyo ukisikiliza hapa usiangalie comment, kwa sababu kawaida ya mjinga, nisikilize kwa makini sana. Kawaida ya mjinga, kuna wajinga anatoka anakunywa kahawa ya mia, anasema unajua Bakhresa bwana, Bakhresa hana hela. Sasa wewe Unakaa unakunywa kahawa ya shilingi 200 alafu unasema Chief Goodlive na Mr. Shua hawana hela. Wewe una akili nzuri wewe. Yaani una followers 15, eh? Una watu wawili, unakula mlo mmoja kama kobe. Mnatakiwa mjifunze. Hii sio hadithi. Tunachokizungumzia leo nataka nimuongelee.
Kula moja kama kobe. Hey, hiyo kali.
Wewe sio mwanachama wa Freemason.
Ha?
Mimi najionyesha, nikuonyeshe digrii zangu, angalia pale juu, na wewe unafahamu vizuri kwamba huyu mzee ni mtu wa namna gani. Kwa nini hutaki kueleza hadithi zako za Illuminati? Kwa nini unachinja na kutoa sacrifice? Kwa nini?
Mimi nachinja kwa sababu hiyo ni imani. Kila mtu ana imani yake. Alafu sio tu kuchinja. Huu ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita sisi kwetu ni mwezi wa kutoa kafara, sio kafara za binadamu. Sisi tunatoa kafara za wanyama.
Nataka ni
Na hivi ninavyokuambia, kesho nasafiri naenda kutoa kafara huko, si unanielewa? Na sio kwamba tunatoa kafara kwa ajili ya kupata hela, tunatoa kafara kwa ajili ya kuwa na ulinzi na kuishi vizuri duniani. Yaani hivyo, mimi sio Illuminati, sio Illuminati. Mimi nafuata imani za wazee wangu wa zamani,
sawa.
na ndo maana nikaitwa chief, na ndo maana nilivyoenda Unyakyusani, sikia shua, nilivyoenda Unyakyusani wakaenda kunikabidhi, najua video zangu umeziona, wameenda kunikabidhi uchifu kwetu, yani nilikotokea kwenye Unyakyusa, wamekusanyika watu kijiji kizima wakanikabidhi mimi uchifu, kwa sababu wanajua nguvu nilionayo ndani ni nguvu ya aina gani.
Naona yangu. Umeona mimi hizi? Ha? Hii sio inaitwa The All-Seeing Eye, nimeipata mwaka 2001, The All-Seeing Eye, degree yangu ya kwanza. Umeona hii? Hii. Hii. Wewe kijana, mimi najua wewe ni mwana Illuminati. Sawa sawa, zote hizi. Eh? Zote hizi Masonic degrees. Sasa kama kuna mtu unajua cha kwanza Chief Goodlive, kuna kitu lazima ukubaliane na mimi. Unanisikia?
Oya.
Anasema cha kwanza lazima ukubaliane na mimi. Wewe kubali imani yako ya kwamba ni mwana Freemason, ni mwana Illuminati. Eh? Una kiapo cha Illuminati. Kubaliana na mimi.
Mimi naweza nikawa na kiapo cha Illuminati na kiapo hicho akiniruhusu kusema kama mimi ni Illuminati. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba mimi ni nani. Siruhusiwi kujitangaza kwa mtu yoyote hata kama ni kweli.
Ndio maana nimekwambia onyesha pete yako.
Siruhusiwi kusema. Sasa pete nimeonyesha mara kibao, nimeposti mpaka video iko hapo ya pete na inaonekana vizuri kuliko hata hapa live. Video yangu nimeposti sasa hivi iko hapo. Pete inaonekana vizuri bila hata kwanza kuizoom.
Sasa kwa nini una sacrifice?
Sadaka wewe, ngoja nikuulize Tamba, wewe watu wanaokuja hapo kanisani kwako kwenye hiyo kanisa la Freemason hawatoi sadaka?
Inategemea na sadaka gani?
Watu wanaoenda kanisani hawatoi sadaka?
Sadaka inategemea
Sa ili kuzungumza na Mungu, nisikilize, sisi ndo wale watu tunazungumza na Mungu moja kwa moja kwa kutoa sadaka. Hatupitii kwa mchungaji, hatupitii kwa shehe wala kwa mtu yoyote. Tunazungumza na Mungu moja kwa moja, tukimuomba kitu anatupa.
Mungu gani? Maanake miungu wengi.
Mungu yule ambaye tunamwabudu sisi, hatuwezi tukasema ni Mungu yupi.
Yupi? Wewe niambie.
Mungu gani?
Wewe niambie Mungu gani unayemwabudu?
Mungu unayemwabudu wewe ndiye ninayemwabudu mimi. Mungu muumba ardhi na mbingu, Mungu muumba pesa ndiye ninayemwabudu mimi.
Usinywe sana, hizo zitakuzuru.
Waislamu wenyewe Tamba wanachinja, wana sikukuu ya kuchinja. Unataka kuniambia wao hawazungumzi na Mungu?
Ndio. Ndio unasema?
Nasema hata Waislamu nao wana siku yao ya kuchinja. Hata wa Roman Katoliki wana sikukuu ya kuchinja.
Sawa. Wewe unachinja nini?
Mimi si wanyama.
Wanyama gani?
Tamba, afu unazingua. Wanyama si ndo hao ng'ombe? Ng'ombe, mbuzi, kuku, yaani wanyama wowote wale mimi nachinja.
Unaamini kwenye Mungu?
Naamini katika Mungu 100%.
Sawa. Chifu Godlove, anyway, kuna kitu nishikie. Mimi hizi ni nishani zangu zote za kuwa mwanachama, na wewe nafahamu hiyo pete ya Illuminati. Kuitwa chifu kwenye mamlaka ya dunia moja, maana yake ni kuimiliki dunia au kufanya mambo ambayo yamejificha. Hebu nieleze ukweli tu, una mambo gani ambayo umeyaficha hutaki kuambia watu ukweli?
Sasa kama mambo unajua kabisa ni ya kuyaficha, naongeaje hapa? Kama unajua kabisa na umesema ni ya kuyaficha, nasemaje live? Alafu Tamba, mbona kama una Tamba, yaani unapokuwa unatupa yale mabomu yako kutaka mimi kunipanikisha, yaani mimi mpaka wakanichagua au unaowasema wewe, ina maana wameshajua mindset yangu kwamba mimi niko nje, niko mbali. Ushasema ni mambo ya kujificha. Haya, na yawekaje wazi? Labda hata ungekuwa ni wewe.
Mambo ya kuyaficha. Unakumbuka Abrahamu aliambiwa mtoe mtoto wake sadaka?
Ndio hiyo sio nilikuwa nakupa muda sio mrefu.
Hmm? Aliyemwambia mtoe sadaka mtoto wake ni nani? Alikuwa Mungu eh?
Alikuwa Mungu moja kwa moja.
Leo wewe unaweza kumwambia mtoto wako atolewe sadaka kama serikali haijakukamata?
Sadaka si inatolewa tu, mtoto analala usiku, asubuhi anakufa. Sadaka nani, serikali inakukamata vipi?
Jamaa, mmeona kijana huyu kwamba mmeona nguvu za naamini na kubana taratibu. Sadaka inafanyaje?
Huwezi kunibana. Yaani kutoa sadaka, nisikilize.
Anafanyaje? Ah, twende. Sadaka inafanyaje? Ah, hebu niulize, nakuuliza. Umenijibu umesema sadaka,
Sadaka gani?
nilikwambia nitakubana. Nitakuambia. Kwa hiyo mtoto akilala kwenye chama chenu, mtoto akilala asubuhi amekufa, si ndio Godlove?
Mimi sina chama, sina chama.
Jamani, huyu kijana ngoja ni avae mavyeo yangu. Huyu kijana kwanza napenda anachokifanya kwa sababu cha kwanza anajiamini. Chifu Godlove ni mmoja kati ya vijana ambao anajiamini, lakini sizungumzii uhatari wake wala sizungumzii ubaya wake. Sijawahi kuona baya kutoka kwake. Anaamini anachokiamini, kwa sababu kila mtu ana imani yake na kila mtu anaamini kwa kile anachokifanya.
Mbona unaganda? Freemason ameganda.
Kuna wachungaji niliwahi kuelezea hii kazi. Network kidogo inasumbua, wala sio Freemason. Freemason Uganda sio shida, network tu kidogo inasumbua, na hiyo sio tatizo ya kwangu mimi, tunaita rejou. Naamini kwamba umekuwa mmoja kati ya vijana ambao umeinspire watu wengi, lakini umeficha identity yako. Kuna siku moja utakuja
Sio mimi sio bwana.
kunia, na siku utakayokuja kunia, kuna siku utakayokuja kuniambia, mimi nitafunua kikombe changu cha mamlaka hichi, nitakuapiza. Hebu fungua kidogo, kumwapiza Chief Goodlive, kumwapiza Chief Goodlive. Rudi huku, nataka nikuapize. Kama utaweza kuapizwa, urudi kwenye nafasi ya kuwa mwana Freemasons, basi mimi na uwezo, kwa sababu mimi ni Grand Master. Njoo nikuonyeshe alama na saa, kwa sababu utakapoangalia muda huu, unisikilize kwa makini. Muda huu
Sure, mbona kama unampigia mbuzi gitaa? Ushaimpigia mbuzi gitaa? Yaani unampigia mbuzi gitaa?
wewe sio mbuzi, mpaka ng'ombe nimepigia gitaa.
Ah, umeipigia ng'ombe gitaa?
Nitakuambia
Ndo hapo sasa. Mimi huwezi ukanishawishi kuwa Freemason, siwezi.
Illuminati ni waabudu shetani. Illuminati ni waabudu shetani. Angalia hii, utaona kuna picha hapo katikati, lakini hii inamaanisha ina represent Illuminati. Illuminati inasema muda na masaa yatakuwa ni 666. Hawa ndio Illuminati. Na Chief Goodlive ni mwanachama wa Illuminati. Maana yake ni wale.
Acha kuwaaminisha watu vitu ambavyo sio sure. Mi sio.
Basi mimi niwe Illuminati, wewe uwe Freemason.
Basi kuwa hivyo. Ah, mi siwezi kuwa Freemason.
Wewe kijana mbishi sana. Sijawahi kushindana na kijana mbishi kwenye TikTok. Wewe TikTok umeinunua?
Sasa mimi na yule mwenye TikTok mwenyewe si chama moja. Yaani akiona tu sura yangu hivi anaipeleka video yangu mbele, yaani kwamba oya, tizameni video ya huyo kichaa. Yaani mimi ndo maana nikiweka video anazisogeza, anawapelekea watu, anawaambia oya, huyo hapa kijana wangu mtizameni.
Anyway, mimi nitamke jambo japo tulikuwa na mamlaka, tulikuwa na sentesi ya muda mrefu, na mimi niseme mtu wa kwanza kumsema kabisa kwenye TikTok alikuwa Chief Goodlive. Alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Kijana huyu nilimsema kutokana na mambo ambayo alikuwa anayafanya, sio muongo wala hana hadithi ya utapeli, lakini niliamua kumzungumza aache siku moja hadithi ya hiyo Illuminati. Leo ninamuacha kwa nafasi. Mkono wangu huu unamaanisha jambo kubwa, ninamuacha kwa nafasi. Kama kuna mahala popote ambapo yeye anafikiri huyu mzee amenikwaza kwa nafasi, basi atumie nafasi hii ama nitumie nafasi hii, asamehe ama anisamehe, kwa sababu kama nitakuwa nimeikwaza imani yake basi anisamehe, na yeye mimi nimemsamehe, kwa sababu kila kitu ni imani. Mimi kumuingilia kwenye imani yake kijana huyu mwana mashuhuri huyu wa mtandao Chief Goodlive, basi nitakuwa nimeingilia mamlaka nyingine, lakini namwacha na imani yake. Na siku nyingine pia una uwezo wa kuwa rafiki. Chama CCM ama Chadema haiwamaanishi watu wanaweza kuwa na kugombana. Watu wana uwezo wa kusikiliza, kila mtu akaangalia changamoto ya mwenzake. Mimi nachukua jukumu lako kama changamoto. Umeshindwa ama nimeshindwa kujua ama kuitambua imani yako, basi hii sio shida, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amemuumba shetani, lakini shetani yuko kwenye mamlaka bado anamuomba Mwenyezi Mungu afanye mambo yake mengine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wengi hawavifahamu, na hichi mnatakiwa mkifahamu. Imani, kila mtu ana imani yake. Ukienda India kule kuna watu wanaabudu Hare Buddha, Hare Krishna, Hare Rama, watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu na vitu vingine China. Lakini watu hawa wanapoingia kwenye imani wanakuwa watu wamoja. Kwa hiyo imani ya mtu yoyote, mimi siamini kwenye mamlaka ya serikali ya Tanzania, lakini naamini kama mtu ana imani yake na haingilii watu wengine, hafanyi ubaya, basi anatakiwa kuamini kwa kile anachokiamini, lakini asiingilie kwenye mamlaka nyingine. Mimi naamini imani ya uchinjaji wa huyu kijana Chief Goodlive, mwana mashuhuri wa mtandao wa TikTok. Mwache asimame kwenye imani yake, na yeye kama anaamini Mzee Shua ama Mr. Tamba anakaa kwenye imani yake, akae kwenye imani yake kama anaamini. Na kama kuna mahala popote Mimi nimeweza kumkwaza, natumia hekima ya Solomon, hekima ya Mfalme Suleiman, basi atanisamehe kwa mahala nilipomkwaza, kwa sababu nitakuwa nimeingilia imani yake, na mimi sitaki niingilie imani yake. Kijana wangu Chifu Godraf, kama kuna mahala nimeingilia imani yako, wewe unisamehe, kwa sababu mimi na uwezo wa kuwa chini ya mamlaka ya miguu yako kwa imani yako, lakini na kama mimi umeingilia kwenye imani yangu, ninakusamehe kwa sababu kila mtu anaamini kwenye imani. Kwa hiyo chochote kile ambacho kimefanyika leo kisiwe na mtafakaruku kwamba unamuona kijana Chifu Godrav na mzee Shua au Mr. Tamba na Nzambe, pengine mimi huyu akawa na watu wengi zaidi kuliko mimi, lakini imani yangu ikawa kubwa. Kila mtu abaki kwenye imani yake, yeye akiamini Illuminati aamini, mimi naamini kwenye Freemason naamini. Lakini watu wote hawa, Muislamu na Mkristo, wanasimama kwenye imani yote, lakini end of the day wanaamini Mungu, kwa sababu tukisema tuhukumu, mimi nikimhukumu mwanamtandao huyu Chief Goodlive kwamba unajua huyu bwana imani yake mambo anayoyafanya ni mabaya sana, mimi sijui hukumu yangu, nimuache kwenye imani yake. Ukiingia kwenye imani ya Chief Goodlive, unataka kuamini kwenye kuchinja, unataka kuamini sio binadamu kwenye kuchinja wanyama, unataka kuamini kwenye mambo ya mila na desturi. Amini kwa sababu wazee wa zamani waliamini kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo amini. Ukitaka kuamini kwa Mr. Shua, mwingine anasema unajua Mr. Shua mpaka zile pete zake zile pete za uongo. Wewe huwezi kijana uuze uambie watu kwamba kuna dawa majani ya kenge au majani ya mbaazi yana uwezo wa kumuona mchawi. Hakuna kitu kama hiyo duniani hata siku moja. Hakuna majani ya mbaazi yanaweza kumuona mchawi. Vijana, kuna muda muwaheshimu wazee, alafu msiropoke kwa sababu ya nafasi. Unajua huyu mzee ni muongo, basi tuonyeshe watu wa ukweli. Mimi nimevaa cheo cha kuwa Grand Master. Mimi nimevaa cheo cha kuwa Grand Master, ni Shamshia mshika upanga wa 11 wa East Africa. Kama unaamini amini, kama huamini acha. Huyu Chifu Godravu ameinspire vijana wengi sana kusema watafute hela. Kama huamini utafute hela, basi usiamini, tengeneza makalio, katafute makalio, wenzako wakubandue. Asante sana, mimi sitakuwa na maneno mengi sana kwa siku ya leo. Kama nimekukosea kijana wangu, I am a very sorry. Baki na imani yako na mimi nibaki na imani yangu. Asante sana.
Sawa tajiri, Mungu akubariki, endelea kumwabudu Mungu, endelea kusema mimi ni mchawi. Nashukuru sana.
Nimekuambia kwamba mambo haya yana